Welcome back to Mteule Channel TV. Subscribe, like and comment. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wananifuatilia, wale wote ambao wanaachilia comment pale chini, na pia kwa wale ambao wana like. Wacha Mungu akaweze kuwabariki. Ni vizuri kusapotiana, you never know. Ni vizuri. Nashukuru sana, mnanitia moyo. Mmefanya nimesonga hatua nyingine. At least nina matumaini ya kwamba kuna kitu ambacho ninafanya ama nawaletea. So today kuna msichana hapa ana claim ya kwamba maisha yake yako in danger. Yako in danger. Bosi wake ametaka kumtoa figo. Bosi wake amejaribu, anajaribu all means ili abadilishe kesi. Abadilishe kesi. Amejaribu, alitaka yani amejaribu kumfanyia mambo ili abadilishe kesi, asiwe ni yeye ndiye ako na kesi. Lakini huyu msichana kila report huwa anafanya nini? Ana report kila kitu ambacho kina happen kwake ana report. Anaripotia ofisi. So ninaomba tu yule ambaye anamjua na yule ambaye anamfahamu, please tukuje pamoja tusaidie dada yetu. Maana mtu akisema kwamba maisha yake yako hatarini, haki amesense na kuna danger, kuna danger, kuna danger, na ni mtu ametoka Kenya, ameacha watoto, ameacha familia. So please ninaomba tu yoyote atakaye watch hii video tusaidiane, mahali penye yuko, watu wake, tusaidiane ofisi, tusaidiane, tumsaidie arudi Kenya akiwa salama. Sawa, wacha nimlete.
My life is in danger. My body organs are being sold by my boss. Walitaka kunieka kwa taxi. Waseme nilikuja home kitambo. Then we reverse it back. Wakataka kusema walinirusha nje, polisi wakanishika bila abaya. I reported all these matters to the office. Now, after reporting all, madam send his husband kwa my room, akuje a record video, aseme alinipata na bwana yake. Still, I reported the matter back to the office. This is what has not happened because of my body organs. My life is at risk. Please, tafadhali, just save my life. I need any help. Nilikuja huku na agency ya Ebenezer Nisi. Ebenezer Nisi agency and Motion Khalifa ni ya huku. Ebenezer Nisi ni ya Kenya, Motion ni ya Saudi Arabia.
Mmesikia? Msichana anasema kwamba maisha yake yako hatarini. Najua ofisi za Kenya ama embassy ya Kenya inajua what is going on in Saudi kwa wasichana ambao wanafanya kazi. Mimi nataka niulize agents, kazi yenu ni nini? Wakati nyinyi mshakula pesa, mnaacha wasichana wanahangaika. Hamwezi mkachukua ile jukumu ya kuongelesha ofisi ya Saudi ili iwe inasaidia hawa wasichana? Kwa nini mnaacha wasichana watu wanakufia huku, wanahangaikia huku? Mkishakula pesa ndio basi. Ndio basi. It's very sad. Kitu ingine nataka nikusema ni hii. Msichana unapotoka Kenya ukija huku Saudi ni sawa, kuna ofisi, kuna ma-agents. Lakini kitu ingine usiweke kwa akili mambo na agents. Unapokuja huku agent huwa wanaturuka. Agent huwa wanabadilika. Ni wewe ukuwe tu na Mungu wako. Mimi ningewahimiza tu ya kwamba unapofika kwa Mwarabu, jaribu kuomba. Kufunga na kuomba, Uwe mtu wa maombi. Kila wakati unaomba, Mungu atakutetea. Dada yetu ndio yeye analia kwa ajili ya usaidizi. Lakini unajua hakuna mwenye ana respond. Maagent wako hakuna mtu mwenye ana respond. Sijui embassy ya Kenya iko, sijui wao wanasikia haya malalamishi, mimi hata huwa sielewi. Wakati mtu anakufa, hapo ndio mnaanza kuchukua masimu na kupigia familia yake, ambapo it is very wrong. Hamwezi mkafuatilia huyu msichana kwa nini analalamika, what is going on. Mtu anasema kwamba anataka kutolewa figo, but somebody is there silent. Wakati atakufa utasikia ni Kemboi alikemboi. Mimi huwa nashangaa, kwani hawa makemboi si watu? Nyinyi ni mnafanya wasichana wa Kenya wanakemboi, kwa taarifa yenyu nyinyi maagent. Maana wanapoitisha usaidizi hakuna venye mnawasaidia. Mnatarajia wafanye aje? Akienda kwa ofisi ya Saudi inamruka. In fact wao ndo wanachangia. Ndio msichana anaamua kukemboi hata kama ni kukufia nje akufie nje. Because ametafuta all means, hakuna usaidizi. Agents wa Kenya. Kenya mtetee wasichana wa Saudi. Nyinyi mnataka tu tax. Hizo ndio mnataka tu. Mtetee wasichana wa Saudi. Wasichana wanahangaika, wengine wanauliwa, wanatolewa mafigo, but mko tu mmenyamaza. It's very sad. Mungu awabariki.